Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi bora kabisa katika channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na leo tukiwa katika studio yake bora, lengo kubwa ni kukuletea maalumati na taaluma bora kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu maalum, na kama unavyofahamu kipindi chetu kinakwenda kwa title ya Ijue Afya Yako, na kwenye kuijua afya yako moja kwa moja tukiwa katika mwendelezo wa mkono wa Idi. Huu hapa ndiyo mkono wa Idi kama tunavyouona, mkono wa Idi, habari ya mjini.
Waidi sah ya mjini. Tayib,
Na ukitaka kujua habari ya mjini, waulize wana baba au kina baba wengi ambao tayari wameshapata jambo hili, ndio utapata kujua habari za mkono wa Idi. Hebu tuiangalie kidogo.
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
ya salam.
Mashaallah, huu ndio mkono wa Idi. Ndugu mtazamaji, bila kupoteza muda, leo tuko katika mwendelezo wa kipindi chetu cha mkono wa Idi katika kipindi cha Ijue Afya Yako, tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Lengo kubwa ni kutaka kufahamisha kwa yule ambaye anajiona yeye ni mfumo jogoo au mwendo kasi SGR, hili jambo linatakiwa uachane nalo kabisa, uweze kurejesha furaha katika mji wako, furaha katika ndoa yako, furaha ili mambo yako yaweze kutulia, akili ipate utulivu, mwili upate kukaa sawa. Lazima furaha ya tendo la ndoa na lenyewe liweze kuwa katika standard iliyokuwa ya kwake. Na namna gani? Taaluma tayari katika episode zilizopita umeona Dr. Sheikh Yusuf Diwan alivyoweza kuchambua moja kwa moja, lakini kabla yote naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, halafu tujue nini ambacho tumechokuletea siku hii ya leo. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, Na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, Naam. Masha Allah, neno lake kubwa ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabarak tayyib.
Insha Allah, ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, tunaenda katika kipindi chetu bila kupoteza muda wala saa wala sekunde. Leo tutakwenda moja kwa moja kuangalia sababu ya tatu kisaikolojia ambayo inamsababisha mwanaume kuto kuliendea tendo lake vizuri na kuwa ni mfumo wa mwendo kasi. Lakini leo tunataka kuangalia kimahusiano ili jambo limekaa kaa vipi. Hapa tukiwa na baba Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ndipo atakapoweza kutufanulia vizuri na atakayetupa majawabu yaliyokuwa bora. Kubwa ni wewe kuwa na kalamu na daftari lako au kuwatega masikio yako na kuweza kusikiliza kwa umakini ili tuendelee kustafidi mambo yaliyokuwa bora. Inawezekana wewe mwanamama ukawa tayari mumeo ni muhanga katika suala hilo, ukawa tayari katika kuweza kumsaidia, au baba ambaye kazi yako kubwa ni speedometer, yani wewe kila unapokwenda ni haraka haraka, wewe gari imewashwa tu hapo hapo, kama ni Kariakoo imeshafika, yani kama inakuwa ni ndege ilikuwa inataka kwenda Oman inataka kupitia Zanzibar, basi hapo inanyosha moja kwa moja mazima. Huo ni mtihani mkubwa sana, lazima uwe bendera chuma, mlingoti chuma, mambo ndiyo atakwenda kuwa vizuri kabisa biidhnillahi alkarim. Hapa sasa naomba tumwachie Dr. Sheikh Yusuf Diwan aweze kutustafidia mambo yaliokuwa bora kabisa, na hapa mimi na wewe tuyasikilize kwa umakini kabisa, ni ipi sababu kisaikolojia katika masuala ya kimahusiano yanayopelekea hasa kwa mwanaume kuto kuliendea jambo lake vizuri na kuwa ni mfumo jogoo. Hapo inakuwa vipi Daktari?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Bila shaka tumetazama katika darsa zetu, tumeona tatizo la kwanza la kisaikolojia ni alqalaqu watawatur, kwa maana mtu kuwa na huzuni sana, lakini kadhalika kuwa na msongo wa mawazo.
Naam. Ndio.
Kisha baada ya hapo tukaona tatizo la pili la kisaikolojia, naqsul khubra, maana yake ni kupungua maalumati ya tendo lenyewe la ndoa. Wengi katika wanamume katika tendo la ndoa wanalifanya kama fitra, kama ni maumbile, yani mtu anajua tu. Hapana, bali tendo la ndoa lina taaluma zake muhimu kabisa, ambazo lau kama mtu atapita katika taaluma hizo mambo yatakwenda vizuri. Na leo tutakwenda kutazama mushkilatul alaqa, kwa maana matatizo ambayo yanaweza kusababishwa na mahusiano. Kisha baada ya kuyajua haya mashaka, maana yake jitathmini wewe hapo ulipo, wewe mwanamume jitathmini vizuri hapo ulipo katika ndoa yako, na wewe mwanamke jitathmini hapo ulipo katika ndoa yako. Ukiyaona haya tunayoyasema yameshamiri na yapo katika ndoa yako, juhudi za maksudi ni kubadilika, lakini kadhalika na kuupata mkono wa Idi.
Tayib.
Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima.
Tayib.
Al-akhi Sheikh Ahmad, tunaposema mkono wa Idi, maana yake tunakusudia mkono wa furaha.
Naam, doktor. Naam.
Ndoa imetawala furaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Furaha. Naam.
Ukisikia nakupa mkono wa Idi, maana yake nakupa furaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Furaha. Wa taala. Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, tunapozungumza mushkilatul alaqa, kwa maana matatizo katika suala zima la kimahusiano, hiya khilafatun wa suubatun mutanawi'atu qad tanshau baina sharikaini wa tatadammanu ghaliban suu tawasuli wa adamu thiqa kalmalali walghirati au alkhiyana. Wataalamu katika masala haya wanasema tunapozungumzia mushkilatul alaqa, kwa maana matatizo katika swala zima la mahusiano, hiya khilafatun, ni pale ambapo panapotokea ikhtilafu za aina mbalimbali, lakini wasuubatun mutanawia, na watu wanapopitia katika magumu ya aina mbalimbali katika mahusiano yao, qad tanshau baina sharikaini, yale magumu ambayo yanayojitokeza baina ya Mke na mume.
Naam. Bali bali.
Watatadhamanu ghaliban suu tawasuli, na mara nyingi sana haya hujitokeza kutokana na mawasiliano mabovu.
Naam.
Yani mume hana lugha nzuri kwa mkewe au mke hana lugha nzuri kwa mumewe.
Mumewe.
Hili ni tatizo ambalo linaweza kupelekea suratul qadhfi, mtu akawa anafika haraka katika tendo la ndoa na hata kushindwa kabisa kuliendea tendo la ndoa.
Tendo la ndoa. Tayib.
Lakini kadhalika wa adamu thiqa, na kukosekana uaminifu baina ya wanandoa. Yani mwanamume hamuamini mkewe na mke naye hamuamini mumewe. Lau hii ndoa itakuwa na kutoaminiana baina ya wanandoa, basi hawa watu wawili wanawezekana wakawa sari'ul qadhfi, wepesi kufika haraka, na hasa mwanamume akawa ni mwepesi kufika haraka haraka, lakini kadhalika na wakati mwingine hata kushindwa kabisa kuliendea tendo lenyewe. Kalmilali, kama vile mtu kuchoka sana.
Naam.
Kama mtu atakuwa anafanya kazi inampelekea kuchoka kupita kiasi, ni katika sababu za kimushkilati alalaqa, yani ni katika sababu za matatizo ya kimahusiano.
Kiasi.
Awil ghira, au kukawa na wivu uliopindukia mipaka. Unajua katika sala la ndoa wivu unatakiwa, lakini ukizidi sana unabadilika, unakuwa hasad. Yani wivu, muonee wivu mkeo na yeye mke akuonee wivu wewe mume wake, lakini kadhalika kwa kiwango maalum, kwa sababu ukizidi sana ule wivu unabadilika, unakuwa hasadi, inakuwa sio tena kitu kizuri, inabadilika inakuwa madhara tena katika hali za namna hiyo.
Madhara.
Wal awil khiyana, au masala ya uhuni katika hawa watu wawili.
Sawa sawa.
Pakitokea uhuni baina ya wanandoa, basi hii inampelekea mwanamume anakuwa sari'ul qadhfi, na wakati mwingine kushindwa kabisa kuliendea tendo la ndoa.
Tendo la ndoa.
Hii ni hatari sana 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 kabisa. Sasa anwau mushkilati alalaqa, naenda haraka haraka, aina mbalimbali za matatizo ya kimahusiano ni hizi zifuatazo. Aina ya kwanza, mushkilatu tawasuli, kwa maana tatizo la kimawasiliano. Suu tawasuli, mawasiliano mabovu. Wa dhufu lqudra ala listimai, lakini kadhalika na kutosikilizana vizuri, yani mume hamsikilizi mke na mke naye hana fursa ya kumsikiliza mume. Nyumba ya namna hii huwa ina tabia huyu mwanamume kujikuta ni mtu ambaye anakuwa sariu alqadhfi, kwa maana nyumba yenye mizozo, yenye migogoro ya hapa na pale, anayeumia zaidi kiafya, kimwili, kimazingira na hata kiakili ni mwanamume ndo anaumia sana katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika watabiri anil mashairi wal ihtiyajat, lakini kadhalika na kuzingatia hisia za mwenza wako na kuyatatua yale mahitaji yake ya kimwili ni vema sana sana. Ikiwa kama wewe ndugu yangu utakuwa ni mtu ambaye unapokuwa na mkeo hautatui shida zake za kimwili, hapa kuna hatari ya hii ndoa kuwa na misukosuko isiyokwisha, na kuna hatari ya hii ndoa kuingia katika mizozo na matatizo mazito kabisa.
Naam.
Sasa unawezaje kuliendea tendo hili na wewe ni yope? Ndio maana tukakuandalia mkono wa Idi ambao ni mujarrab kabisa, utakufanya kuwa imara zaidi na kuliendea tendo katika utaratibu uliokuwa bora, nawe utafurahia kwa raha, ladha, amani na hata utamu wa aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Huu ni mushkila namba moja.
Tayib.
Lakini mushkila namba mbili, mushkilatu thiqa, kuna kuwa na matatizo ya uaminifu baina ya hawa wanandoa.
Watu wawili.
Jambo la kwanza, alghiratul mufrita, kwa maana ni pale panapokuwa na wivu uliopindukia mipaka, inamfanya huyu mwanamume anakuwa ni mwendo kasi katika kuliendea tendo la ndoa, na inamfanya wakati mwingine ashindwe kabisa kuliendea tendo la ndoa, kwa sababu kero zinakuwa nyingi sana.
Kuendea tendo nyingi.
Lakini alkadhbu, uongo kwa wanandoa, ikiwa mke ni mwongo sana au mume ni mwongo sana, Hii inamfanya mwanamume anakuwa sariul qadhfi au khiyana au uhuni katika ndoa, wallati tahdumu thiqata baina tarfaini, ambao bila shaka uhuni ambao una uwezo wa kuvunja na kuharibu uaminifu baina ya mke na mume.
Na mume.
Hii ni hatari sana sana. Chunguza ndoa yako, lau kama utaona haya yapo, yaondoshe kwanza, alafu utaona mumeo namna anavyokuwa imara pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Tayib.
Tatizo lingine, mushkilatun maliya, ni matatizo ya kifedha ya kimzigo.
Fedha. Kabisa.
Alkhilafatu haula almizaniya, alinfaqu au ad-duyun, lakini kadhalika kuwa na tofauti katika masala ya kimizani. Mathalan, mlikuwa na pesa alafu baadaye pesa zikakuondoka. Basi mara nyingi sana huyu mwanamume ambaye alikuwa na fedha alafu fedha ikaondoka, mara nyingi sana hata performance yake katika tendo la ndoa nayo inapotea vile vile. Lakini al-infaq, lakini au duyun, au yule mtu ambaye ana wingi wa madeni, kila akikaa hapo, awe ni mwanamke ana wingi wa madeni, awe ni mwanamume ana wingi wa madeni, kila kona yeye anadaiwa, kila dakika ni hodi hodi za wanaomdai.
Madeni.
Hii ni hatari, inapelekea zile hamasa katika tendo la ndoa kuanza kushuka taratibu taratibu, hatimaye unakuwa sariul qadhfi, yani mwendo kasi, kisha baada ya hapo unakuwa yope na hutoweza tena kuliendea tendo la ndoa.
Taratibu.
Lakini kuna mushkilatun shakhsiyatun wa sulukia, lakini kadhalika kuna matatizo ya kibinadamu, yani ya kitabia, pamoja na tatizo la kuigaiga. Yani hii pia ni shida. Yani kama mwanamke ana tabia ya kuigaiga na tabia zake mbaya, au mwanamume ana tabia mbaya za kuigaiga na tabia zake zinashangaza, hapa kunatokea mashakili kama yafuatayo. Mathal al-ihmal, mfano kupuuza. Umerudi kutoka kazini, mke badala ya kupokea kwa bashasha na hari na hamasa anakupuuzilia mbali. Lakini kadhalika na mke naye amejipamba vizuri kabisa kwa ajili ya kumsubiri mke wake. Mume unaingia, huonyeshi maana yoyote, huonyeshi kumjali mwanamke yule. Basi kadhalika hiki ni katika kitu ambacho kinachoondoa ile hari na hamasa katika kuliendea tendo la ndoa. Na kwa mwanamume athari zake anakuwa sariul qadhfi, anakuwa mwendo kasi au mfumo jogoo.
Jogoo.
Hii ni hatari kabisa. Lakini adamu dami, kukosekana kujali ni tatizo. Lakini alghadabu lmufritu, mtu kuwa na hasira sana za haraka, yani mke ana hasira za haraka au mume ana hasira za haraka.
Haraka.
Hili ni katika mashaka ambayo yanaweza kuharibu ndoa yakamfanya mwanamume kuwa sariul qadhfi, na kadhalika vile vile akawa mwendo kasi na akawa ni mtu ambaye anayefika haraka sana. Au inghimasi fil amal, au mtu ikawa muda wote yeye yupo kazini. Maana kuna watu wako hivyo, akiwa nyumbani kwake yeye anafanya kazi, akiwa nje ya nyumbani kwake yeye anafanya kazi.
Yuko kazini.
Hana muda wa kukaa na kustarehe na mkewe, hana muda wa kukaa na kustarehe na mumewe. Hili ni tatizo, tena ni tatizo zito kabisa. Anayeathirika zaidi kati ya hawa watu wawili ni mwanamume, kwa sababu ni tendo ambalo linaweza kumpelekea akawa sariul qadhfi, akawa mwendo kasi au mfumo jogoo au kadhalika, akawa katika hali za namna hii. Na ndio maana tumekuandalia biidhnillah subhanahu wa ta'ala dawa bora kabisa hii iitwayo mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini miongoni mwa mashakili ambayo bila shaka yanakuwa ni hatari kabisa, ikhtilafatu fi namti alhaya, lakini kadhalika ni kule kuwa na ikhtilafu kubwa sana katika masala ya maisha. Huyu anataka maisha ya juu, kwa maana mwanamume anataka maisha ya juu wakati hali yake duni, au mwanamke anataka maisha ya juu hali ya kuwa mumewe hali yake ni duni. Hii pia ni tatizo. Tathmini nyumbani kwako, la utaona hizi hali ndizo ambazo zinaendelea pale nyumbani kwako, badilika haraka sana, kwa sababu afya ya mwanamume inakwenda kuuawa kwa mazingira kama haya. Afya ya mwanamume katika performance yake ya utendaji katika tendo la ndoa inakwenda kuharibiwa kwa utaratibu wa hali ya namna hii. Badilisha mfumo katika nyumba yako ewe ndugu yangu, alafu Utaona jinsi unavyokuwa na hari na hamasa na namna unavyoperformu vizuri kwa furaha, amani na ladha ya kutosha pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika alahdafu almustaqbaliya, lakini kadhalika yale malengo ya baadaye.
Naam.
Kwa mfano, kama mume atamuoa mke ambaye hana future ya kujua baadaye tutakwenda kuishi vipi, hili ni tatizo pia. Au mke ataolewa na mume ambaye mume huyu hana future ya kujua maisha yetu ya baadaye tunawekeza nini, hili pia ni tatizo.
Kubwa.
Matokeo yake yanapelekea mume anaona sina haja ya kuwekeza hisia zangu kwa mwanamke wa staili hizi, na mwanamke naye ataona sina haja ya kuwekeza hisia zangu kwa mwanamume wa staili hizi.
Staili.
Matokeo yake athari mbaya anaipata ni mwanamume, na ndipo anakuwa sariul qadhfi, anakuwa mwendo kasi au mfumo jogoo katika hali za namna hiyo.
Kasi. Jogoo.
Lakini mushkilatun sihiyatin wa nafsiya, lakini kadhalika vile vile mtu kuwa na matatizo ya kiafya, lakini kadhalika na matatizo ya kisaikolojia. Mathal, mfano al-amradhu almuzmina, maradhi ya muda mrefu. Lakini mashakilu sihati nafsia, lakini matatizo ya afya na kisaikolojia, au alhamli waridhaa, au kwa mama kuwa mjamzito au kunyonyesha. Kuna baadhi ya nyakati mwanamke anapokuwa mjamzito au anapokuwa ananyonyesha, tabia yake ina change, inabadilika. Anaweza akawa mkali, akawa na maneno maneno ajabu ajabu, akawa haeleweki. Sasa hapa lazima upasome vizuri ili upajue, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Sawa sawa.
Wakati huu mwanamume huwa anapitiwa na hali hii. Kwanza anakuwa sariul qadhfi, hata akienda na huyo mwanamke anafika haraka sana, au anashindwa kabisa kuliendea lile tendo, kwa sababu kero wakati huu zinakuwa ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Badilisha utaratibu nyumbani kwako ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini tatizo lingine, mushkilatu tataallaqu bilailati walasdiqa, kuna matatizo ambayo vyanzo vyake ni familia na hata marafiki. Tadakhulatul ahli, kwa maana wanafamilia kama wataingilia ndoa ya watu fulani, iwe ni wanafamilia upande wa mwanamke wakaingilia ndoa au wanafamilia upande wa mwanamume wakaingilia ndoa ya watu fulani, basi hili ni tukio ambalo linaweza kutengeneza kwa huyu mwanamume kukawa na athari inayoitwa suratul qadhfi, kwa maana kufika haraka haraka, kwa sababu kero, mashaka, matatizo yatakuwa ni mengi kiasi ambacho itampelekea kutopata furaha katika hali za namna hii. Lakini wal asdiqa au alaqati alijtimaiyati almutashabbi'a, lakini kadhalika vile vile hata marafiki kuingilia katika ndoa au mahusiano ya kijamii na mfano wa hayo ni katika vitu ambavyo vinaweza kuleta athari katika maisha mazima ya ndoa. Na leo nakwenda kumalizia hapa mushkilatun jinsia, matatizo ya kijinsia sasa, yani ya utendaji katika tendo la ndoa.
Naam.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Tunapozungumza matatizo ya utendaji katika suala la ndoa, ikhtilafu raghbati futuri alaqati aljinsia, maana yake ni kuwa na tofauti ya hamasa na hari katika kuliendea tendo la ndoa. Mume karudi kutoka kazini, anamwambia mkewe, nimekuja nina hamu na wewe. Mke anaingia hapa, anatokea kule. Ilikuwa saa 9 hiyo amerudi kutoka kazini, saa 10, 11, 12, mara kashika chombo, mara kashika jiko, mara kashika kijiko, mara kashika fagio. Yani limradi kama ni zile harakati za kumkimbia kimbia huyu mume ambaye amekuja akiwa na hari na hamasa kwa ajili ya mke wake.
Naam.
Katika matokeo ya namna hii, alafu mke huyo anakuja saa 2:30 usiku ndo anakuja sasa kumsikiliza mumewe anachotaka ni nini. Hapa huyu mume hatakienda kushiriki katika tendo la ndoa, anakuwa sariul qadhfi, yani atafika haraka haraka, kwa sababu tayari ashaingiwa na hasira, kaishavurugikiwa pale alipomtaka sipo alipomtaka kwa muda huo, yani anakuwa ni mwanamke ambaye hapatikani kwa wakati muwafaka.
Ni kweli.
Mume akimtaka kwa wakati huo hampati, lazima tuawe na harakati harakati nyingi, mara kashika hiki kashika kile. Yote hii ni kama kumkimbia kimbia hivi. Hili ni katika tukio ambalo linavunja nguvu za utendaji wa tendo la ndoa kwa mwanamume. Badilikeni dada zangu, badilikeni mama zangu, kwa sababu nyinyi wakati mwingine ndio chanzo cha matatizo ya wanamume kutoperform vizuri katika tendo la ndoa. Au kadhalika inawezekana mwanamama au mwanadada akawa ni mtu ambaye anamtamani sana mume wake, kisha akamwambia mume wake kwamba anamtamani mume, kaingilia huku katokea huku katoka hapa. Sasa hii ni shida. Matokeo yake mpaka linafikia lile tendo tayari kuisha kuwa na nini, na kero nyingi, jambo ambalo litamfanya huyu mwanamume kuwa sariu alqadhfi, kwa maana atakuwa mwendo kasi katika hali za namna hiyo.
Hatuendeendea vizuri.
Lakini futuru alaqati aljinsia, na kushuka matamanio ya kuliendea tendo la ndoa, yani mtu anakuwa hisia zake ziko chini sana kuliendea tendo la ndoa. Huyu hata akianza kuingia katika ile tendo la ndoa lazima atakuwa mwendo kasi, haraka haraka atakuwa maliza. Au mashakilu sihia mutaalliqatun bi sihhati aljinsia, au kuwa na matatizo ya kiafya ambayo yanayoambatana na suala zima la afya ya viungo vya tendo la ndoa. Mathalan, tunaposema afya ya viungo vya tendo la ndoa, ili mwanamume awe vizuri katika kuliendea tendo la ndoa, lazima kuwe na insibabu damu, kwa maana msisimko wa damu utakaotumwa kwa utaratibu na utendaji uliokuwa bora katika sehemu za kiume, ili awe imara zaidi ya simba.
Ndio.
Sasa hapa kunawezekana kukawa kuna insidadu sharayin, kublock au kuziba kwa ile mishipa ambayo inayolisha damu katika sehemu ya kiungo cha huyu mwanamume. Na ndio maana kwa kuyajua hayo tukakuletea mkombozi aliyokuwa bora, ni huyu hapa, Mkono wa Idi. Hebu tumsikilize kwanza, Mkono wa Idi ni nani huyo?
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
07 48 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Ya salam, tumepata kujua Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima.
Mashaallah.
Hebu kuwa imara zaidi ya simba, nguruma vizuri pale nyumbani, jipatie Mkono wa Idi dozi yake kamili, mambo yatakwenda vizuri. Na dozi kamili ya Mkono wa Idi ni chupa zako 5 hizi ambazo bila shaka zinatumika vizuri kwa utaratibu bora, utatushukuru insha Allah.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, hapa tumeona leo kwa kina sana na tumeweza kubaini kumbe miongoni mwa mashakili ambayo mwanaume au mwanamke ndio inawezekana ikawa ni chanzo cha kupelekea huyu mume akawa mfumo jogoo. Kwa nini? Ameeleza vizuri na tumemwelewa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Kuna sababu nyingi sana zinazopelekea mwanamke ndiyo chanzo au mwanamume mwenyewe ikampelekea hali hiyo kwa sababu tu ya yule mke wake ndio ikawa ni chanzo cha kuelekea kuwa mfumo jogoo. Hasa kama dalili hizi zipo, jichunguze sana, utafakari ili uweze kupata furaha katika tendo lako, ni kuweza kuanza kutengeneza maandalizi yakawa mazuri. So maandalizi yanafanywa au mtu upo katika maandalizi fulani, alafu inakuja mada tofauti na ile, tayari hapo itakuwa ni mfumo jogoo tu. Mwisho wa siku ni speed meter, ibadi tu tusafiri tu kwa haraka, tufumbe macho, tufumbue, tumeshafika safari yetu.
Yalla, kuna kitu kinachoitwa kukata kichwa.
Naam, ndio.
Kukata kichwa ni ile unakuwa mpo ndani, Na ndoa nyingi zinapitia katika mtihani huu.
Naam.
Yaani mume anamtaka mke, mke wakati huo hataki. Kwa matokeo yake anachokifanya anamkatia kichwa, anampa bodi, haya shughulika mwenyewe, kimaliza basi.
Subhanallah.
Sasa hii ni hatari.
Ni kweli.
Yani anakata kichwa anamwachia bodi.
Huo ni mtihani sana. Kwa hiyo kama maandalizi unaandaa mwenyewe, hakikisha kwamba ujue huo mfumo umeupelekea ni wewe mwenyewe kuliharibu tendo lako na kukosa furaha ya tendo. So mpaka wewe tu uwe na hali na hamasa, basi ndo yule awe anavuta unapotaka wewe ndo awe hivyo. Hapana, majambo huwa yako hivyo. Kawaida ya jambo, wote mlifurahie jambo, basi ndio litakavyokwenda vizuri.
Sahihi.
Na kama wewe utakuwa hulifurahii na yeye akawa alifurahia, mwisho wa siku ndo kata kichwa. Hivyo basi, ndugu yangu, mimi nikuelekeza na nikufahamisha kwamba ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri, jitahidi sana mke wako ni awe sababu ya kukufanya wewe kulifurahia tendo. Lakini kama na wewe mke ukiwa ni sababu ya kuweza kuharibu tendo, basi amini ya kwamba matengenezo mabovu ulioanza kwenye msingi wako, usitegemee kama nyumba yako itaweza kuwa imara. Mwisho wa siku mauzauza yatakuwa ni mengi sana katika mji wako. Na sababu kubwa hata kina baba ambao mnakuwa sana mnafeli katika mifumo yenu, hasa katika kulendea tendo. Wakati mwingine tunasema kwa nini niope? Kwa sababu haya maandalizi ndio yanakwenda kuathiri. Kama leo hii unaingia katika mfumo wa tendo la ndoa, unataka ule chakula chako vizuri kabisa, lakini unakuta yanaanza mauzauza, badala ya kuanza story zenye kushabiana na suala lile husika la tendo la ndoa, unaanza kuletewa story tofauti na zile. Moja kwa moja ushaharibu kila kitu. Na kama mukadima unakufa, mawaidha hayawezi kuendelea.
Mawaidha hakuna.
Sasa kama mawaidha hayataendelea, kuna nini kinachoendelea? Mwisho wa siku mtanuniana bure tu. Wewe usiwe ni sababu ya kutengeneza athari hii. Kuwa ni sababu kubwa ya kumfanya baba awe imara, awe na msimamo bora, awe na furaha nzuri katika kulendea tendo lake la ndoa. Hapo ndipo tutakapoweza kufanikiwa na kuona mambo yanaweza kwenda kwa mazuri kabisa. Hivyo basi, mimi nakushauri ndugu yangu mtazamaji, tuwe pamoja katika chaneli hii ili tuweze kuyavuna mazuri kama tulivyoweza kuyavuna leo, basi na kesho pia tuyavune yaliokuwa bora kabisa kupitia kipindi chetu hichi cha Ijue Afya Yako, na hasa tukiangalia mkono wa Idi vile ambavyo unavyokwenda kuwa ni mkombozi kwa wanaume wote ambao walikuwa ishakuwa ni yope, wanaume wote ambao ni SGR mwendo kasi, wanaume wote mfumo jogoo. Hili ndio suluhisho. Wewe unataka kwenda dakika 3 mpaka 7 na muda mwingine ukaenda kuperform na zaidi na zaidi na zaidi, basi mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Fika ofisini kwetu Dar es Salaam hapa Mbagala Kizuiani, barabara lami ya kuelekea jeshini, moja kwa moja utapata huduma hii ya mkono wa Idi na utapata utaratibu mzuri kabisa. Tena vizuri zaidi, ukishafika tu, usifike tu tunataka mkono wa Idi. Hapana, mimi nina mashakili moja. Tuanze kwanza kujua kiini cha tatizo ili mwisho wa siku tujue tunatibia maradhi kwa ukamilifu uliokuwa bora kabisa. Hapa ofisini kwetu tutakutibia vizuri kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Midhali mkono wa Idi upo, wala usifike tu na kiherehere na kimuhemuhe, hapana, kwa sababu ni mkono wa Idi. Tuelezee kidogo tu maradhi yako, alafu tutaona kabisa kumbe tukigusa pale na tukifanya hivi, tukikupatia na hii hapa na maelekezo na matumizi yaliokuwa bora, moja kwa moja ni siku chache tu, afu unajiona unarudi kuwa imara kabisa. Na wengine mshakata tamaa kwamba mimi ndo kabisa nisitoweza kabisa. Kumbe hapana, kuna vitu vichache tu vilivyoathirika. Sasa tengeneza mkono wako wa Idi, mambo yaweze kwenda kuwa mazuri kabisa biidhnillahil karim. Mawasiliano hayo hapo chini, tutafute moja kwa moja kupitia namba hizo hapo chini, basi tutaweza kukupa huduma zilizokuwa bora kabisa, na hata kama uko nje ya nchi, basi tunaweza kukusaidia na kukufikishia huduma midhali DHL ipo itanafika huko, basi utaratibu utaweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa inshallah. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.